Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nawe msikilizaji, karibu kusikiliza uchambuzi wetu wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Uchambuzi ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako Bukuru Tantine Aldama, fundi mitambo Merci Mbelechi, na kualika msikilizaji kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Nasema karibu. Kabla ya uchambuzi wetu wa habari, namkaribisha hapa Sudi wa Sudi Valente kwa usomaji wa habari muhimu. Karibu Sudi.
Asante sana mwenzangu Bibukuru Tantine Aldama katika habari zilizogonga mwamba kwa siku ya leo. Tuanzie na hapa katika mji wa Baraka na taarifa umesema kuwa zimefunguliwa rasmi kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tariki mosi Septemba mwaka 2025 shule za wanafunzi kwa mwaka 2025 2026, ambako pa Baraka zimeanzishwa pia, huku meya makamu wa mji wa Baraka akitembelea shule mbalimbali mjini humo kwa ajili ya kujihakikishia mwenyewe. Lakini pia tutakuwa na habari za huko katika mji jirani wa Uvira zisemazo kuwa mwanasheria Chako Changu Bonane, tena moja kati ya malida wa kijamii mjini Uvira, ametaja kupokea kwa shingo upande madai ya barua ya Mutualite ya Banyamulenge yenye kudai kuwa wanaishi katika hali ya usalama mdogo mjini Uvira. Lakini pia katika habari za kitaifa ni kwamba mazishi yake Luteni Jemedari Peter Chirimwami aliyefariki tariki 24 Januari mwaka 2025 kwa risasi alizozipata mjini Goma yameendeshwa Jumatatu hii ya tariki 1 Septemba mwaka 2025 katika mji wa Kinshasa. Ni hapo ndipo naweka nukta kuna kwa habari muhimu mwenzangu Bibu Tantine Aldama.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa usomaji wako huo wa habari muhimu. Na sasa tunaingia kwenye uchambuzi wetu wa habari tukianzia katika mji wa Baraka. Mashirika ya utetezi wa haki za walimu ndani ya jimbo la kielimu Kivu Kusini ya pili yametoa wiki moja pekee kwa serikali kuu ya Kinshasa ili kutizama yale walioyaahidi walimu kupitia mikutano tofauti kabla ya kuchukua hatua ya kwanza ya mgomo wa kuto kufundisha watoto. Tenganya Wachubwa Tezos ni msemaji wa shirika mojawapo ya utetezi wa haki za walimu. Amesema kuwa ni kupitia kikao walichokiendesha na walimu wote wanaolipwa na serikali cha tarehe 31 Agosti mwaka 2025 ndipo hatua hiyo ilichukuliwa.
Bo, kwanza ningesema tulifanya kikao kikubwa juu ya kuangalia nini walimu wakamate kama vile comportement hiyo kesho ya Jumapili mwezi wa 8 tarehe 31 tulifanya assemblée générale na wa mwalimu juu tuangalie nini ilitekelezwa na serikali na nini inaweza kuwa kama vile comportement yenyewe wa mwalimu anapashwa adopte wa territoire ya Fizi na ville de Baraka en particulier et en général ba mwalimu wa Sud Kivu de. Mena ile kikao ilikuwa kuangalia nini njoo ilikuwa kama engagement yenye serikali ikamataka na nini kilifanyika mwa hii mwaka ya masomo ambayo tumekwenda kumaliza. Mwa ile assemblée générale ba mwalimu alifanya ile evaluation, ndio ilikuwa kiini ya sheku kutanana ku école primaire Juhudi Kalinga Nord. Après débat, ba participants walioshiriki waliamua kupitia assemblée générale ya kurudia kwanza kwenye mashule tangu siku ya kwanza, na wanatoa préavis ke watafundisha muda wa wiki moja, yani kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya sita watakuwa kwenye mashule zao kuangalia eske mwa hii période serikali ya Kongo inaweza ikajibia kidogo kwa yale matakwa yao. Esi havikufanyika, dimanche itakayokuja watakuwa tena mu assemblée générale kwenye watadécider autrement.
Upande mwingine, Tenganya Wachubwa Tezos anakumbusha yale waliokubaliana na serikali na ambayo bado kutekelezwa.
Bo, wa mwalimu wakati wa syndicalistes wanaendaka ku mazungumzo na serikali, kuko vitu kadhaa ambavyo serikali ilikubali kutendea wa walimu, sawa vile Kuongeza salaire ya mwalimu, parce que leo serikali ya Kongo iko nasema il faut tu revoir qualité ya enseignement. Gouvernement bakajiengager le moins payé apate salaire ya $500, kile akijafanyika. Pia kulikuwa Mbwela Dibwa 2024 tukaenda kubaliana na serikali iingize wa mwalimu ku fonction publique juu ya kusécuriser kazi. Serikali ya Kongo ilikubaliana ba syndicaliste pia kusupprimer ma zone salariale. Zone salariale manake mwalimu wa Fizi wa Baraka hana salaire moja na wa Bukavu hapa karibu yetu. Siko wa Bukavu iko na yake salaire double ke mwalimu mwenye iko nafundisha Baraka. Or bote biko na matière moja ya kufundisha. Vraiment walienda sema vile juu batoshe, mais abiyafanyika. Serikali ya Kongo ilisema lijapie mu constitution inasema masomo kwa niveau primaire inapaswa kuwa ya bure. Tutawapashia prime de gratuité. Prime ya gratuité leo nayo iko tatizo. Wa Kinshasa apate 250,000 francs comme prime ya gratuité ya kuongeza kwa ile salaire ya mwalimu wa primaire, mais wa Baraka iko na 80,000. Ile nayo ilienda semwa sa vile problème ya mwalimu, serikali ikakubali itaitimiza, ma mpaka hivyo hayavifanya. Na vingine ni vya mingi sana. Bo, wazazi wa watoto tunaweza kuwaambia batume watoto kwenye mashule, me wajue ke mwe periode ya une semaine kama serikali haikwenda kujibia, mais si dans une semaine bapara wakuwe déjà informé, basema sema ah, mbona mkutuambia hivi mapema. Si dans une semaine serikali ya Kongo haiyafaa kitu fulani kwa faida ya mwalimu, watoto wao watarudia tena kwenye manyumba, wapumzike tena, waendelee na vacances kama kawaida, pour mwalimu waingie.
Raia wa Malala, Makampanya na Majengo wawe na amani kuhusu kilalo cha Malala, kwani hivi karibuni kilalo hicho kitajengwa. Ndivyo amesema Delo Ikiamba Sauzie, mwenyekiti wa shirika la Bana Bankar, kisha kutumwa na gavana makamu wa jimbo la Kivu Kusini kwenda kuchunguza kilalo hicho ili kazi za ujenzi zianzishwe siku za usoni. Akizungumza na redio yako, Delo Ikiamba Sauzie amesema kuwa kutokana na malalamiko ya raia wa eneo hilo wanaotumia kilalo hicho kufikia gavana makamu kuhusu kuharibika kwa kilalo hicho, ndiyo maana alitumwa kwenda kuchunguza. Huyu ameomba raia wa Baraka kuwa na matumaini na gavana makamu Jean-Jacques Elakano.
Mimi mtangazaji, tulitumwa na mheshimiwa vice gouverneur mwenye maono kuja kuangalia lie ya gisi kutaweza kujengwa kilalo cha Malala huko juu. Ndiyo, hiki kilalo kinataka jengwa kwa mujibu wa vice gouverneur, kwa sababu sisi wenyewe tulimwambia besoin zosi raia ya makampanye, raia ya Malala Majengo ililia sana, ikamlilia mtoto wao vice gouverneur Jean-Jacques Elakano, baba utukumbuke na sisi kama gisi ilivyokumbuka watu wa Aibaz, zosi population ya mingi yote ilikuwa kule chini ku Aibaz ilihamia huku juu. Na hilo ndilo lengo la mheshimiwa vice gouverneur kama gisi alivyokuahidi ya kusema kama yeye ni mtu wa development, akatutuma tuje tuhakikishe kwa kweli kama population ya huku iko na hiyo besoin. Hii kilalo ni mto Malala tu près hapa pembeni ya kanisa ya Bahai. Juu hii kilalo ndio inarelier masomo ya Debaraka Mwiselelo, inarelier même église catholique. Hii kilalo itakuwa na avantage mingi sana kwa sababu ikijengwa itaavantage pia Wakristu wa kanisa letu la Katolike. Umeona sisi ni shirika na sisi ni kama vile lalamiko la muji. Sisi kama vile watoto wa Baraka, Jean-Jacques mwenyewe vile mtoto wa Baraka ni mwana Bankar. Alors ametutuma kwanza kuja kuangalia na akatuma ingénieur afanye maétudes ya kuangalia sehemu barabara gani ndiyo barabara nzuri kwa fréquenter na watu na sehemu gani itakapojengwa. Yeye mwenyewe atakuja kuanzisha kutia jiwe ya kwanza ya ujenzi. Kwa kweli hizo kazi zitaanza, bwana journaliste. Na kizani aliwaambia kama nitajenga angari sokoni, walimuomba anajenga. Watoto wa Mwibaze walimuomba awajengee kilalo akajenga. Mimi ningeomba watu wawe watulivu, watu wawe wavumilivu, kwa sababu Waswahili walisemaga haraka haraka haina baraka. Unaona mheshimiwa vice gouverneur Jean-Jacques Elakano miradi yake yeye anafanya miradi ya kudumu, c'est-à-dire miradi yenye itakuwa na kuwajukuu wetu baraka ya kesho itakao kuja. Na ndio maana ningeomba kwanza raia ivumilie.
Tukiwa tu katika mji wa Baraka, zimefunguliwa rasmi kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tariki 1 Septemba mwaka 2025 shule za wanafunzi kwa mwaka wa 2025 2026, ambako pa Baraka zilianzishwa pia, huku meya makamu akitembelea shule mbalimbali mjini humu kwa ajili ya kujihakikishia mwenyewe. Akiwa mbele ya maiki ya redio yako, Bi Emerite Tabisha Mmongelwa, meya kwa muda wa mji wa Baraka, amesema kuwa tayari shule zimefunguliwa ila wanafunzi hawajitokezi mashuleni. Kwa hivyo anaomba wazazi kutuma watoto wao mashuleni.
Nimefanya mzunguko katika masomo moja moja kwa kuangalia namna gani masomo yanafunguliwa. Ni kazi yetu kama vile viongozi kuangalia, sio kuchunguza, ni kuangalia ili tuone tunaweza kuboresha namna gani masomo, kwani ni hiyo kitu ambayo ni matumaini ya Kongo ya kesho, ya jamii ya kesho na ya familia ya kesho. Nimeona masomo yanafunguliwa, lakini baadhi ya watoto hawakuwa wengi. Wazazi wengi hawakutuma watoto kwenye masomo. Natoka kwa Plamedi hapa niko Kulutala, watoto hawako kabisa wote katika shule. Sijue wazazi ni nini inasumbua. Tuitie heshima kubwa kwa masomo, kwani hiyo masomo ndio hata sisi wazazi akiba yetu ya kesho. Ni kwa hiyo ninaomba wazazi, kesho isiwe mtoto wetu hata umoja ambaye atabaki. Rais wa nchi ameifanya kwa kuona tabu ambayo tuko nayo, ameifanya masomo ya msingi, ameifanya kwa bure, lakini nashangaa nimefika nafasi nakuta hata watoto ambao wanasoma kwa bure, watoto ni wachache sana kwenye masomo. Hiyo ni kosa ya wazazi, na wazazi wajihimize mara tena. Cha pili, ninapenda kuambia wakuu viongozi wa masomo wote ya kwamba watoto wamefungua masomo kwa wakati ambao kolera iko mingi. Naomba kitengo cha afya kiweze kufika kusisimua kwenye masomo na kuonyesha walimu na wakuu viongozi wa masomo mbalimbali yale ambayo mikataba inaombwa ili kolera isiendelee. Watie mkazo sana kutia maji, kuambia watoto namna ya kujikinga na hiyo ugonjwa wa kipindupindu.
Upande wake Lebo Amuri Kindukilo, kiongozi wa shule la Lutala International Academy, amesema kuwa tayari kazi zimeanza na milango iko wazi kwa wanafunzi wote.
Nasi pia shule la Lutala International Academy kwa kweli mapokezi yalikuwa ni mazuri, maana tumejiandaa kwa kupokea watoto kwa tariki mosi ya leo mwezi wa 9 2025. Maana kalendari ya shule inatuambia kwamba mwaka wa 2025 26 ni lazima watoto wote pia turudi shule kama jinsi ilivyopangiliwa. Na sisi hapa kwetu pia tumewapokea watoto vizuri na salama, wamekuja wamekutana, chochote kile ambacho kinachohusika na watoto ilikuwa kimeshakuwa tayari, yaani tayari mashule yalikuwa ameshatayarishiwa, milango ilikuwa tayari, watoto wamefika na kukaa kwenye viti vyao baada ya kufanya rassemblement na kuwapatia maelekezo kadha wa kadha, ili kwamba kwa kujua namna gani tutatembea kwa mwaka huu. Kwa kweli watoto wameingia moja kwa moja hadi kwenye madarasa zao.
Mwishowe, meya kwa muda ameshukuru vya kutosha Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa kuweka elimu bure kwa wanafunzi wa primari.
Na ya mwisho tunashukuru rais wa nchi, kwani tunaona kama ametutolea kitu kizuri sana. Wahenga wamesema kwamba kuadibisha mwanamke ni kuadibisha jamii yote. Nation iwe nguvu inaomba education, na wanasema kama kupatia mwanamke education ni kusema unaelimisha jamii yote. Tunamshukuru Excellence Madame Raisa ambaye anasimamia education ya nchi yetu nzima na province yetu ya Sud Kivu, Madame Christine naye iko pale, naye njo ministre anasimamia education ya province ya Sud Kivu. Mimi mwanamke meya wa jiji, naona kama huyu mkondo wa wamama unaenda unaendelea, nasema ni promotion des droits des femmes. Kwa hiyo tunasema asante na shukurani kwa rais. Na kwa hiyo neno mfupi ndo tunasema kwa niaba ya rais na maelekezo ya gavana wetu Jean-Jacques Purusi, tunalanse mwanzo wa masomo hii mwaka wa 2025 2026. Na Mungu abariki waalimu, viongozi wa masomo na watoto wetu wanafunzi Na ibariki Kongo. Asante.
Na sasa tunajitupa viwanjani kwa habari za michezo, naye Omari Makelele Ozile.
Asante sana Bibo Cortantine Aldama. Leo katika habari za michezo ni kwamba timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo maarufu Leopard tayari wamekutana kule katika jiji la Juba ili waweze kujiandaa vema na mtanange ambao utaweza kupigwa tariki 5 dhidi ya Sudani ya Kusini kunako wiki ya 7 ya michuano ya mtoano ili kuwania kombe la dunia mwaka 2026 ambayo itapigwa huko Marekani, Mexico pamoja na Canada. Wachezaji wengi kama vile Cedric Bakambu Bakagol, wakina Simo Banza, Samuel Essende wote wamewasili pale katika jiji la Juba ili waweze kujiandaa vema, na tayari sasa mazoezi ya kwanza ya timu ya taifa DRC iliweza kufanyika mchana wa siku ya kwanza ya wiki tunayo. Na huko katika nchi jirani ya Tanzania ni kwamba nyota wa kimataifa kutoka Zambia ambaye aliwahi kuitumikia klabu za Simba pamoja na Yanga Sport Club ambaye ni Clatous Chama amejiunga rasmi na klabu ya Singida Black Stars kwa mkataba wa mwaka mmoja kama mchezaji huru baada ya kuachana na Yanga Africans msimu uliomalizika. Kwa sasa muda wowote klabu ya Singida Black Stars wataweza kumtangaza mchezaji huyo kutoka Zambia Clatous Chama kama mchezaji wao mpya. Na huko katika bara la Ulaya, Bukuru Tantine Aldamani kwamba kocha wa zamani wa klabu ya Manchester United ambaye ni Erik ten Hag amefutwa kazi na klabu ya Ujerumani ya Bayer Leverkusen baada ya mechi mbili pekee za ligi kuu ya huko nchini Ujerumani, na mechi hizo mbili timu ya Bayer Leverkusen hawakuweza kufanya vizuri. Mechi ya kwanza waliweza kutandikwa, huku mechi ya pili wakitoka sare ya 3-3 dhidi ya vijana wa Werder Bremen. Matokeo mabaya yalisababisha kocha huyo wa zamani wa klabu ya Manchester United ambaye aliweza kumgomboa kocha Xabi Alonso kuweza kutimuliwa kabisa luzima luzima katika klabu ya Bayer Leverkusen. Uongozi wa Chelsea the Blues hapo nchini Uingereza umemsimamisha kazi mchezaji wao raia wa Ukraine ambaye ni Mykhailo Mudryk kufuatia kuwa na makosa ya kuvunja sheria za barabarani mara kwa mara. Lakini licha Chelsea the Blues kuweza kumsimamisha mchezaji wao huyo, lakini mchezaji huyo vile vile alikuwa tayari amesimamishwa na chama cha soka katika bara la Ulaya kisha kukamatwa akiwa anatumia dawa za kuongeza nguvu wakati wa michezo ikiendelea. Na klabu ya Real Betis Sevilla hapo nchini Uhispania imefikia makubaliano rasmi na klabu ya Manchester United hapo nchini Uingereza ili kumsajili mchezaji winga Antony kutoka katika klabu ya Manchester. Hivyo ni Antony ambaye ataweza kusajiliwa kwa paundi milioni 70 akitokea pale Manchester United. Manchester United iliweza kumsajili mchezaji huyo ilikuwa mwaka 2022 mwezi Agosti kwa paundi milioni 90. Kwa hiyo Manchester wameporomoka kidogo kwa paundi milioni 20. Na mwishowe Bukuru Tantini alitamani kwamba mchezaji Alexander Isak yupo tayari kukamilisha uhamisho wake mkubwa kutoka Newcastle na kujiunga na Liverpool kwa dau la paundi milioni 120 hadi 128 ili mchezaji huyo aweze kufanyiwa vipimo vya afya hivi karibuni. Mchezaji Isak ataweza kusaini mkataba hadi mwaka wa 2030. Nikushukuru.
Asante sana Omari Makelele Ozile kwa taarifa yako hiyo ya michezo. Endapo msikilizaji ndo bado unakuja kujiunga nasi, unasikiliza uchambuzi wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu mjini Baraka kupitia mitabeni ya 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na huko Mwenga ni kwamba Notable Andre Bya Dunia Mashaka ameomba raia kuondoa shaka juu ya jaribio la mashambulizi yaliyoanzishwa na waasi wa M23 kwenye maeneo mbalimbali ya tarafa ya Mwenga, kwani jeshi la FARDC pamoja na wazalendo wamezima vita hivyo. Katika mazungumzo na Radio Kivu, Notable Andre Bya Dunia Mashaka ameanza kutoa picha ya hali ilivyoanza mpaka sasa eneo za Mwenga.
Ndugu, acha niseme kwamba unakumbuka kwamba depuis le 13 kulikuwa maaffrontement upande wa Mwenga na kipande kimoja ambacho kilifaulu kuingia mforêt ya Itombwe kilikuwa cantonné mula kikutoka paske bazalendo na FARDC Balibazuia bawezi kuendelea pour que bafike mterritoire ya Fizi na mterritoire ya Uvira. Balipigana pale Lubumba na wakawashinda, wakareplier tena mu niveau ya forêt ya Itombwe, na mule mforêt ya Itombwe libidi wabapige ile juzi na jana le 29 bakakimbilia Muhuzi. Imaginez-vous kutoka Muhuzi na kwenye bako leo Mwana kwenye balirudia, paske Mwana iko chini ya Banro Mining kwenye balikimbilia pale. Kulikuwa gari zenye zilikuwa kuwapokea za kutoka Bukavu, za kutoka Kaziba na kutoka Luhwinja za ba M23, paske walishindwa. Kulitoka renfort ambayo ilitoka Bukavu na Rwanda pour que iende kurenforcer wenye wiko mforêt ya Itombwe, enfin que basifie mule na njala. Bakapigwa kwa ile eneo pale, wakati walikuwa nataka kupenya baende kusaidia wenzao, bazalendo bakabapiga pale, na wakati balibapiga vile, ilibidi maintenant bazalendo wana munition inapunguka kidogo, bakaacha couloir, na ile couloir njo kwenye bale benye balikuwa muitombwe mforêt bakapenya bakaenda kuikala ku village wanaita Mwana. Mwana iko entre Luhwinja na Butinyi, na hapa kwenye balifikia hapa mbele bapafikie balikuwa biko wanapiller kufungula maboutiques na mamagasin na madépôts ya bacommerçant, parce que batu watajiuliza koma eske kule uko bacommerçant. Nibambie kama iko zone minière kule banachimba or, banachimba cassitérite, et donc batu iko nafanya buchuruzi kule, balikuwa biko na piller mwa ile eneo yote.
Mwishowe, Andre Bya Dunia amepongeza vya kutosha vikosi vya wazalendo pamoja na jeshi la FARDC kwa kazi kubwa wanayoifanya.
Au nom ya population ya Sud Kivu, tunasema merci sana kwa wazalendo na FARDC kwa kazi ambao wameifanya, na kutaka tu kuapaiser population ya kwamba adui ambaye alitafuta kupenya alishindwa, nguvu za raia zimemshinda, wazalendo wamemcontenir au fait que hakuendelea na amerudia. Donc population inaweza kulala msingisi. Ile habari mlikuwa sikia balifika fasi fulani, balisha penya, bote balirudia, na balirudia kwa bahati, kwa sababu masasi kidogo ya wazalendo ilikuwa inabakia, faudrait baichunge juu ya maoffensive zingine. Mais adui sasa hivi haiko mweneo yetu, haiko kabisa mwa ile eneo ya Itombwe na hawezi kuwa tena menace kwetu sisi. Tufélicite aussi mwenzetu Ngoma Nzito na wengine wa généraux ambao biko nafanya kazi huko Mikenge na huko niveau ya Mwenga ya nani ya Minembwe. Tuwafélicite, tuseme kwamba kazi ambayo wanaifanya ni mzuri, Mungu awabariki sana. Mais tuko tunawaombea Mungu tusikie kwamba msiku kidogo wamekamata Minembwe ili population ya Fizi, population ya Uvira na population yote ya province ya Sud Kivu na pourquoi pas population congolaise ijisikie kwamba tumelibérer la province du Sud Kivu. Na kwa mwisho, recommandation ni kungoya tuone kama serikali itapana vifaa kwa wazalendo ili tukomboe province yote ya Sud Kivu ibakie mikono inayoko sous contrôle gouvernemental.
Na katika mji jirani wa Uvira ni kwamba mwanasheria Chako Changu Bon Anete na moja kati ya malida wa kijamii mjini Uvira ametaja kupokea kwa shingo upande madai ya barua ya Mutualité ya Banyamulenge yenye kudai kuwa wanaishi katika hali ya usalama mdogo mjini Uvira. Mengi zaidi naye Izake Mulucha Ashibe, karibu.
Ndiyo, katika barua ya tarehe 26 Agosti 2025, Mutualité Shikama Banyamulenge wamemwandikia gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini Jean-Jacques Purusi kibarua cha kumuomba mambo manne muhimu. Kwanza, ukiwemo usalama wa haki kwa raia wote wanaoishi katika mkoa huu wa Kivu Kusini. Pili, sheria ifanye kazi yake vema kwa kuhukumu wahalifu na kutetea wanyonge. Tatu, wameomba serikali ya jimbo ipiganishe maneno ya chuki yanayosababisha vitendo vya ujeuri, na mwishowe kuomba serikali kuingilia kati ili vitu vya raia vilivyopelekwa virudishwe. Upande wake mwanasheria Chako Changu amekanusha madai ya kutaja kuwa kabila la Wanyamulenge pa Uvira liko katika usalama mdogo.
Mtangazaji, uhusiano ya watu wa kabila ya Kinyamurenge na kabila zingine huko salama, lakini iko tu maaspects za méfiance. Kwa nini nasema iko salama? Kwa sababu hakuna Mnyamurenge hata umoja mwenye iko attaqué, hakuna Mnyamurenge mwenye anatishiwa, hakuna Mnyamurenge mwenye anaishi mu insécurité. Wanyamurenge wanatembea Uvira nzima, Wanyamurenge wanatembea kumoto, wanapita fasi yote, Wanyamurenge wanafanya biashara yao kama vile watu wengine. Wanyamurenge wako huru na wakanisa zinaingia na wanaomba Mungu wao wenyewe, wanaomba juu kila mtu kuna Mungu wake sawasawa na jinsi anavyoamini.
Na zingine kabila, Wafuliru, Wabembe, Wavira, Mamushi, kila watu wanaishi vizuri, lakini inafika wakati hali inaharibika, wakati mtu mmoja wa kabila hii ama ile nyingine iko atake, watu wanapendelea wa kabila lake, wanapendelea kuglobalize. Nikupe mfano hapa majuzi, watu wa Mushi walikuwa toka Bukavu, walikuwa inquiete na Wamushi wakaandika barua kama Wamushi wote wako wanaishi vibaya, jambo ambalo mimi sikubaliana nao. Kuna Wamushi fulani fulani ambao walipata majeraha, lakini haiko Wamushi wote. Na ni kweli kwamba kuna watu wanapigwa masasi, lakini si kabila yote nzima. Uhusiano wa Nyamurenge na kabila zingine uko sawa, lakini kuna hali tu mbovu ambayo inaonekana na Wanyamurenge wao katika hali nzuri, wanaishi, wanaenda sokoni, wanakula na bila kuwa tatizo hata moja, ila kuna mamefiance. Mefiance ni kwa nini? Utakuta mtu unamuona kwenye soko, kumbe anakuta kuchunguza gisi soko inalea. Unakuta mtu unamuona akitembea kwenye mto, akitembea kwenye mji, kumbe yuko anachunguza gisi watu wanaishi kwenye mji, kumbe kwa chunguza gisi wazalendo wanatembea. Na hilo jambo tumesha kulishuhudia watu wengi hapa, ila hali ni nzuri.
Wakati hayo yakijiri, mwanasheria tena leader wa kijamii alipoulizwa kama Wanyamulenge hawakabiliwi na usalama mdogo, kwa nini hawaishi katika kata zote za mji jirani wa Uvira, Chako Changu Bone Ane anarejea mara tena.
Mtangazaji, Mnyamurenge aikalaki Kasenga, Mnyamurenge akuwaki Mulongwe, Mnyamurenge akuwaki nani Kavimvira. Mnyamurenge anaishi tu mkartie Kabindula, mkartie Kimanga, mkartie Nyamianda. Hizo kartie tatu ndio Mnyamurenge anaishi.
Kwa nini?
Lakini mzingine kartie 14 Mnyamurenge haiko ndani. Kwa nini? Nafikiria kwamba hiyo swala la kuza Wanyamurenge kwa nini wanaishi mzingine kata na hawako mzingine kata, lakini nafikiria kwamba kwenye wako Wanyamurenge wanatembea. Mimi nashuhudia kila siku wanatembea, wanafika Mulongwe, wanapanda kwenye moto, wanaenda zao, wanavuka frontiere ya Burundi, wanaenda wanatembea. Ila ni kwamba mtu mwenyewe ndio mwenyewe anajiweza muvuka, ila Wanyamurenge wako huru wanatembea.
Na kwenye habari ya kitaifa ni kwamba mazishi yake Luteni Jenerali Peter Chirimwami aliyefariki tarehe 24 Januari mwaka 2025 kwa risasi alizozipata mjini Goma yameendeshwa Jumatatu hii ya tarehe 1 Septemba mwaka huu 2025 katika mji wa Kinshasa. Mengi zaidi naye Safari Alimasi ndani ya studio za Radio Kivu.
Naam, Jumatatu hii ya tariki mosi Septemba, jiji la Kinshasa linakaribisha mazishi rasmi ya Jenerali Peter Chirimwami Nkuba, gavana wa zamani wa kijeshi katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini, ambaye alifariki katika huduma ya nchi. Tukio la mazishi yake ya kijeshi imepangwa katika ukumbi wa bunge la kitaifa, ikifuatiwa na mazishi yake katika makaburi ya Repodi Solda, Manispa Ansele, vya ripoti vyanzo kadhaa. Kifo cha Jenerali Chirimwami kilitangazwa Ijumaa Januari ya tariki 24, 2025 na msemaji wa FARDC Jenerali Sylvain Ekenge, ambaye alisema kwamba afisa huyo alikuwa ameanguka kwenye uwanja wa mapambano kwa kujeruhiwa katika operation kabla ya kuhamishwa Kinshasa. Licha ya juhudi za kumwokoa, alipata majeraha makali akiacha alama ya kazi ilionyesha na ujasiri wake, nidhamu na uwajibikaji. Peter Chirimwami alishikilia nyadhifa kadhaa za kimkakati ndani ya vikosi vya jeshi la taifa FARDC, haswa kama kamanda wa operation za kijeshi mashariki mwa nchi kabla ya kuteuliwa kuwa gavana wa kijeshi Kivu Kaskazini ndani ya mfumo wa serikali ya dharura mnamo Oktoba 2023, akichukua nafasi yake Luteni Jenerali Constant Ndima ambaye alivuliwa wadhifa huo kufuatia ukandamizaji wa kikatili wa jeshi na jaribio la maandamano yaliyoandaliwa na kikundi cha kisiasa. Wakati wa kazi yake alikuwa katika shughuli za kupambana na vikundi vyenye silaha na kupigania utulivu maeneo yenye migogoro. Peter Chirimwami alipandishwa cheo cha luteni jenerali mkuu kwa amri ya rais, ikiwa ni ishara tosha ya heshima aliyoipata kwa kujitolea kwake kwenye taifa. Wakati hayo yakijiri, upande mwingine ni kwamba, mpenzi msikilizaji, rais wa DRC Felix Antoine Tshisekedi alisema alikuwa anapendelea uandaaji wa mazungumzo ya kitaifa juu ya shida ya usalama mashariki mwa DRC, lakini bila wakongomani walioko nje ya nchi. Na nukuu, "Niko tayari kwa mazungumzo, Lakini sio na Wakongo wanaoishi kwa ushawishi wa nguvu za kigeni, Wakongomani walioko nje ya nchi. Haitafikia hata siku moja mazungumzo nje ya mpango wangu mwenyewe, alisema Rais Felix Antoine Tshisekedi akinukuliwa katika taarifa kwa waandishi wa habari iliyochapishwa kwenye akaunti ya X ya Umoja wa Tukufu la Kitaifa. Mazungumzo yanafanywa tu kwa mpango wangu. Wakongomani hawahitaji kuchukua silaha ambako inachelewesha maendeleo ya nchi yetu, aliongeza hayo rais. Alionyesha kuwa michakato ya amani ya Doha na Washington inaendeshwa na nchi rafiki zenye kuhitaji kuona DRC ikiishi kwa amani. Ni hayo kama habari za kitaifa ambayo tulikuwa nayo kwa siku ya leo.
Asante sana Safari Alimasi kwa ripoti yako hiyo. Ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wetu wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako Bukuru Tantine Aldama, fundi mitambo Merci Mbelechi. Nikikuaga msikilizaji, nikikutakia kila laheri, japokuwa homa inasumbua, lakini najua mmenielewa kulingana na sauti ambayo ninayo siku ya leo.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.